Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Kwanza ninapenda kushukuru uongozi wote ambao wameweza kuwaunganisha vijana kuwa kitu kimoja na vijana kuwa nguzo ya taifa. Nina hakika kabisa vijana hawa tukiwatumia vizuri, ikiwa katika nyanja mbalimbali, basi vijana watafika mbali na wataondokana na matukio tofauti ambayo yanawekewa dhana kwamba vijana ni watu watukutu, vijana wanakwenda kuharibu, vijana wanapopita watu wanaenda kufanya matukio ya ajabu. Unakuta vijana wadogo wanapoteza maisha kwa ajili tu ya makundi ambayo yasiyokuwa sahihi. Lakini mimi ninawaomba vijana nyinyi muendelee na harakati zenu hizi hizi, kwa sababu mazoezi siku zote tunasema ni afya, na ili umuone kijana yuko vizuri, hata mtoto wako, kama mtoto akiwa hachezi nje vizuri, utajua kwamba yule mtoto ana matatizo. Lakini mtoto unapomkuta anacheza, siku akiumwa utamgundua mtoto wangu anaumwa. Kwa hiyo nasema mazoezi ni dawa, muendelee na mazoezi. Na mimi pia ni mwana mazoezi, ninapenda sana mazoezi, ikiwa mazoezi ya kukimbia viungo, lakini pia nacheza karate, lakini pia napenda mpira. Napenda mpira sana, japo Arsenal huwa haifanyi vizuri, lakini napenda mpira. Lakini timu ya Bongo pia napenda Simba sana. Kwa hiyo ninawaunga mkono. Ninawaunga mkono kwa namna moja ama nyingine, na kwa kitendo hichi cha leo ambacho mmekifanya kuweza kunikaribisha kuwemo na nyinyi asubuhi ya leo katika kuweza kupasha viungo, lakini pia katika kufungua ofisi yenu. Nasema siko peke yangu, tuko wengi. Ninachosema sintokuwa peke yangu, tuko wengi, na nina hakika hizi jogging zote tutazifanyia kazi sisi sote kupitia mimi na wenzangu, na nitatafuta wafadhili mbalimbali wa kuweza kusaidia hivi vikundi vya jogging, ikiwemo upatikanaji wa jezi, lakini kuwepo na huduma ya kwanza, kwa sababu mnapokwenda kwenye mazoezi mnaweza mkaumia kama hamna huduma ya kwanza, basi kunakuwa na tatizo. Pia katika ofisi yetu hii itakuwa na huduma ya kwanza, kupatikana kwa dawa. Hiyo nitaileta mimi kama mimi, lakini pia jezi siwezi nikasema nitaleta jezi ngapi, lakini nitahakikisha jezi zinapatikana katika ofisi zetu hizi. Lakini lingine, siweki ahadi ya kusema nitachangia shilingi ngapi, ila nitakapokuja mtajua kitachopatikana ni kiasi gani. Lakini pia kupitia ofisi hii nitaweka mradi wa kahawa, kitakuwa ni kijiwe ambacho kijiwe hicho kitazungusha kupatikana fedha ya asubuhi kupata uji kwa wachezaji wote na wanaokimbia wote. Na nimeweka ahadi hiyo, najua itafika, na Mungu akijalia kuanzia mwisho wa mwezi huu zitaanza kufika baadhi ya vifaa. Ndugu zangu, hususani wadada, mimi ninaomba sana, kwa sababu mara nyingi wadada wakionekana kwenye mazoezi wataambiwa wameenda kwa ajili ya kitu fulani, wamefuata sijui wamefuata. Hapana, fanyeni mazoezi, jitumeni, lakini elimu ndio kila kitu. Elimu ndio nini? Mnaosoma hakikisheni mnakwenda mashuleni mnasoma. Muda wa kucheza upo, lakini muda wa masomo ufanyaje? Uwepo. Msome. Na wale watoto ambao kwamba watahitaji vifaa vya shule, basi na mimi hakika nikipata taarifa nitawachangia vile vifaa ambavyo vinahitajika, vitakuwepo ofisi ya serikali za mtaa kupitia kwa dada yangu Pelapela. Mimi nasema sintokuwa na mengi ya kuyaongea, nasema tuko pamoja.
Kwa majina mimi naitwa Pili Mahmudu Mfaume, ni diwani kata ya Keko, viti maalum kupitia manispaa yangu ya Temeke. Karibuni sana katika kata yangu, lakini karibuni katika halmashauri ya manispaa ya Temeke. Kwa jambo lolote, inawezekana msiwe katika jogging, lakini mkawa mna mashamba yenu huko. Mkiwa mna jambo linahusiana na manispaa ya Temeke, mkasema la, tuna diwani wetu alikuja katika jogging, basi karibuni. Mimi nawapenda sana na naomba tuendelee kushirikiana kwa namna moja ama nyingine, wakati wote, muda wote, saa yoyote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.